Ni shughuli nyingi sana kwenye kituo cha afya cha Ngurunit katika kijiji cha mbali katika eneo kavu la kaunti ya Marsabit kaskazini mwa Kenya. Wakazi wamekusanyika hapa, baadhi wanasafiri kilomita 10 kutafuta huduma za afya. Katika siku hii, shirika la hisani la afya la Marekani la Mission to Heal linatoa vifaa zaidi vya kisasa vya matibabu na mafunzo kwa wafanyakazi wa afya katika eneo hili.
We take the experts that live here and we bring them in there and show them how it is that we can do things and get the principles without the plumbing.
Kuwahudumia watu katika muktadha wa tamaduni zao na mazingira ya familia zao ni jambo ambalo litafanyika hapa. Kwa hiyo tunachukua wataalamu wanaoishi hapa na tunawaleta ndani na kuwaonyesha jinsi gani tunaweza kufanya mambo na kuweka misingi bila ya mabomba.
Taking care of the people in the context of their
Kutunza watu katika muktadha wa tamaduni zao na mazingira ya familia ni jambo litakalotokea hapa.
is something that's going to happen here.
Dr. Glenn Gilhoid, mwanzilishi wa Mission to Heal, anasema lengo lao ni kuwawezesha watoa huduma wa eneo wenye ujuzi na mbinu ili kuboresha huduma za afya katika maeneo ya mbali sana kama haya. Meshak Lekeda ni muuguzi wa eneo katika kituo cha afya cha Ngurunit.
They've even taught me how to manage some new conditions
Wamenifundisha jinsi ya kushughulikia baadhi ya hali mpya hapa na huko ambazo sijawahi kuzifahamu hapo kabla.
knew before, and they've even equipped me with
Pia wamenipa vifaa vipya.
Ripoti ya mwaka 2019 ya Taasisi ya Taifa ya Afya Marekani imegundua kwamba kiini cha tatizo inayokabili sekta ya huduma za afya barani Afrika ni mafunzo dhaifu na elimu kwa wafanyakazi. Christian Alcon, mfanyakazi wa kujitolea, anasema Mission to Heal inaweza kuwasaidia.
They have the knowledge, but their resources are limited. And so I think that we can help them try to best manage things and come up with diagnoses and come up with the best possible diagnosis and treatment with their limited resources.
Wana ujuzi lakini rasilimali ni chache. Kwa hiyo nadhani kwamba tunaweza kuwasaidia kujaribu kushughulikia vyema mambo na kuja na utambuzi wa matibabu kwa rasilimali zao chache.
Sinaheya Kalaile alisafiri zaidi ya kilomita 30 kutafuta matibabu.
Nimekuja hapa nikiwa na maumivu makali hasa ya tumbo. Madaktari wamenichunguza na kunipiga sindano mbili na baadhi ya dawa, na sasa najihisi vizuri, maumivu yamepotea.
Wanafunzi wa kujitolea wa afya wanasema wao pia wanajifunza.
Kwa hakika utamaduni ni tofauti sana na rasilimali ni tofauti sana. Kwa hiyo imekuwa ni mabadiliko makubwa katika misingi ya kufahamu kitu gani tunaweza kufanya na kwa kweli tufanye nini.
For me, a big thing was like using gloves for the second time.
Kwangu mimi kitu kikubwa ilikuwa kama kutumia glovu kwa mara ya pili.
Back home, we use the gloves and we toss them.
Nyumbani tunatumia glovu na tunazitupa.
It's not like normal to use it a second time.
Sio kama ni kawaida kuzitumia kwa mara ya pili, na wanafanya kila kitu wanachoweza.
And they do with everything.
Programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa inasema takriban watu milioni 408 barani Afrika chini ya jangwa la Sahara bado hawana huduma za afya. Mission to Heal inasema imewapatia mafunzo wafanyakazi wa afya 3200 katika bara hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.